Baada ya kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuchelewa kwenye matukio ya dharura, Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto Julishaeli Mfinanga amesisitiza wananchi kuendelea na ushirikiano kwa jeshi hilo pale panapotokea matukio yanayohitaji uokoaji, kwani ni jukumu lao pamoja na kuwepo kwa changamoto hizo. Amezungumza hayo katika maadhimisho ya zimamoto duniani ambapo baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wametoa rai kwa jeshi hilo.
Moto tulikuwa tunaomba wawe wanatuzungukia mara kwa mara katika maeneo ya mikusanyiko, ikiwa maeneo ya stendi au maeneo ya masoko, kwa ajili ya kutukumbusha au kutufundisha jinsi ya kujikinga na moto na pia misaada tutakayopata baada ya moto kutokea.
La pili pia nilikuwa nafikiri pia hasa yale maeneo ambayo yana mkusanyiko wa watu kama hivi, ingefaa pia kukaweza kufungwa kamera za CCTV zile za ulinzi zile.
Nashauri kwa kweli muwe wepesi panapotokea majanga ya moto, kwa sababu wengi wanapata majanga ya moto halafu panachukua masaa. Kwa mfano jirani yangu yuko hapo wanakotengeneza sofa tu hapo karibu, alipata janga la moto, lakini mlichelewa kuja. Unaona? Kwa kweli yani hiyo inatuumiza sana mnapochelewa kuja. Tunaomba mjitahidi tunapopatwa na majanga ya moto, muwe mnajitahidi kuja.
Kumekuwa na malalamiko ambayo yanatoka kwa wananchi kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa linachelewa eneo la tukio pindi kunapokuwa kunatokea tukio lolote. Hebu tupe ufafanuzi mzuri kwenye hilo.
Sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hatujawahi kuchelewa kwenye tukio la moto hata moja, na wala hatujawahi kwenda bila maji. Kinachotokea ni kwamba wakati tukio linatokea la moto, yule aliyepatwa na tukio la moto anakuwa hakumbuki kupiga simu kwa haraka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, badala yake anaanza kupambana mwenyewe na ule moto. Anakuja kugundua kwamba hana uwezo wa kukabiliana na ule moto wakati muda umeisha, ndo anaanza kupiga simu. Lakini hata hivyo, ukiangalia kwa research tuliyoifanya, matukio mengi sana ya moto tunayoitwa, sio yule aliyeunguliwa ndiye anayetupigia simu. Utakuta matukio mengi tunaitwa na majirani au watembea njiani ndo anakuta tukio la moto ndo anatupigia. Kwa utakuta ile mwenyewe aliyepatwa na tukio anakuwa amepatwa na mshtuko mkubwa sana, hakumbuki hata simu ameweka wapi, hata kama ile namba ya kwetu ya dharura ambayo ni 114, hata kama alikuwa nayo hakumbuki hata kuitumia tena. Kwa hiyo tukipata taarifa kwa wakati, na sisi inatusaidia kwenda kwenye eneo la tukio kwa wakati. Na mara nyingi utakuta kwa miji kama hii ya Dodoma na miji mingine mingine yote, responding time yetu ni ndogo sana, kwa sababu bado mji haujakuwa mkubwa sana kiasi kwamba kutoka kwenye point ya kituo kiliko cha zimamoto kufika kwenye eneo tulikoitwa panakuwa hapana kilomita nyingi, inakuwa ni chini ya kilomita pengine 10, 15 kushuka. Kwa hiyo ni muda ambao tunaweza tukafika kwa wakati na kutoa huduma stahiki. Lakini pia hili la kwenda bila maji, sio kweli kwamba tunakwenda bila maji. Kinachotokea ni kwamba magari yetu yana uwezo mdogo wa kubeba maji. Na sio kwamba ni magari yetu tu Tanzania kwamba ndio yana uwezo mdogo wa kubeba maji. Magari yote yanayotengenezwa ya zimamoto yanakuwa na uwezo mdogo. Kwa gari ambalo lina uwezo wa juu kabisa haizidi lita 16,000, lita 15,000. Kwa nchi za wenzetu zilizoendelea ndio sababu utakuta wanatumia sana zile fire hydrants, kwamba wakifika eneo la tukio lile gari la zimamoto haliondoki eneo la tukio mpaka limekabiliana na ule moto limeumaliza. Kwa nini haliondoki? Pale pale wakati linapambana na ule moto, tayari mifumo ya maji, hizi fire hydrants, inakuwa imeshaunganishwa tayari kwenye gari, wakati maji yanatoka yanaingia mengine. Sasa kinachotokea kwa hapa kwetu Tanzania, wakati gari linaenda kwenye tukio, hapo ukumbuke lina lita kama 6,000, 7,000, 4,000. Sasa likifika kwenye tukio la moto, kutoa zile lita za maji 4,000, 6,000, 7,000 zinaisha kwa muda mfupi sana. Ndani ya dakika 3 maji yote yanakuwa yameisha kwenye gari. Sasa kitendo cha maji kuisha kwenye gari, alafu gari lile lile la zimamoto liondoke tena kwenda kufata maji mengine eneo lingine. Sasa hapo ndo anaonekana kwamba walienda bila maji, sasa ndio wanaenda kuchukua maji. Wakati walienda na maji, wameshatumia yale maji ndani ya dakika 3 yameisha, Kwa sasa wanaenda kufuata mengine ili waweze kuendelea na kazi, tofauti na nchi za wenzetu zilizoendelea. Pale pale eneo la tukio liliko ni mita chache unaikuta fire hydrants na ikiwa na uwezo wa kutoa maji. Kwa hiyo anaunganishwa kwenye gari na kazi inaendelea.